Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Naam, mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tumerudi na karibu tena katika platform hii ambayo tunakufundisha na tunakuletea kweli ili kweli yenyewe ikuweke huru. Usipokuwa huru kwa kweli hii, basi sisi damu yako haitahesabiwa mikononi mwetu, kwa sababu tumetenda kila ambacho tulitakiwa kutenda. Niko na Baba Askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Hapa tunakwenda moja kwa moja kuangazia Utatu Mtakatifu. Ni nini hasa unakifahamu kuhusiana na Utatu Mtakatifu, lakini yeye anacho hiki kwa ajili yako. Mimi ni Merabu Bilakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Karibu darasani. Baba Askofu, kuna mjadala kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Kuna wasioamini katika Utatu Mtakatifu, kuna wengine hawaelewi kabisa kuhusiana na Utatu Mtakatifu, kuna wengine it's none of their business. Wewe kwako ni nini?
Fundisho kuhusu Utatu Mtakatifu limekuwa katika mjadala tangu kanisa limekuwepo, tangu kanisa la kwanza la mitume mjadala huu umekuwepo. Kwa hiyo kwanza, hakuna jipya unaloweza kuleta katika mjadala huu, yote tulishayamaliza. And there is nothing new you can bring, hakuna. Kwa hiyo unaweza, nawaona vijana wangu wadogo vyuoni huko diploma, anatengeneza andiko BD masters, anatengeneza andiko kuhusu utatu ya anacheza na bongo na vitabu vilivyokwisha andikwa na watu wengine, lakini hakuna jipya, hakuna jipya unaloweza kuleta katika doktrini ya utatu. Ni settled truth uko pale. Hilo la kwanza lazima kulizingatia. Kwa hiyo mijadala inayoendelea, hata hawa wapotoshaji ndio waonaona hao, hakuna utatu, utatu usio wa kibiblia, sijui nini na nini na nini, wanachangamisha bongo zao. Hakuna jipya wanaloweza kuleta. Ni sawa na swala la ubatizo. Swala la ubatizo. Wako watu ni kila nikiposti picha nikibatiza mtoto wanasema wewe tulikuwa tunakupenda lakini unapotosha kubatiza watoto sijui na nini. Hakuna jipya wanaloweza kuleta kuhusu ubatizo. Tulishamaliza ubatizo, uwe wa maji mengi, uwe wa maji machache, kinachobatiza sio maji. Unasikia bwana? Kwa hiyo hakuna jipya. Sasa ni sawa, nirudi katika swala la utatu. Hakuna jipya unaloweza kuleta. Kwa hiyo wale wanaopinga, wanaohoji ni kama kupitisha muda kidogo, siku hiyo ifanye nini? Iende. Lakini sisi Wakristo au niseme Wakristo wa asili, utatu ni fundisho lisilohojiwa, na ukiliangalia misingi yake iko katika vyanzo vitatu. Cha kwanza ni uumbaji, labda vyanzo vinne. Cha kwanza ni uumbaji. Unaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu anaumba. Siku ya kwanza akaumba hii, ikawa usiku, ikawa mchana, siku ya kwanza. Siku ya pili akaumba haya, ikawa usiku, ikawa mchana, siku ya pili. Siku ya tatu akaumba hii, mpaka siku ya sita. Anapofika siku ya sita, kiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Huku kote ametoka anasema Mungu aka, Mungu aka, Mungu aka. Anapofika mstari wa 26 anasema na tuumbe mtu, tuumbe mtu kwa mfano wetu. Yeye Mungu na nani? Yeye Mungu na nani? Kwa hiyo hapo ndipo tunaporudi na kuona tangu mwanzo wa uumbaji Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu walikuwa pamoja na Mungu katika kukamilisha kazi ya uumbaji. Kwa hiyo ule utatu tunaweza tukautrace kuanzia kitabu cha nini? Cha Mwanzo. Chanzo cha kwanza. Chanzo cha pili kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mistari mitatu au minne ya kwanza pale. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na bila huyu neno vitu vyote visingewezekana, kitu kama hicho.
Kwa hiyo ukiingia katika mafafanuzi ya kifungu hicho, neno ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona hapo mwanzo Yesu Kristo alifanya nini? Alikuwepo, kwa sababu anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, na neno alikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo unaona Mungu akiwa katika ushirika, sio ushirika, akiwa katika company, akiwa na malaika, neno ya Yesu Kristo, kwa Kiingereza inaita co-creators. Hawa ndio Mungu katika nafsi zake tatu anahusika katika uumbaji wa dunia. Kwa hiyo hata Injili ya Yohana inaturudisha wapi? Kule mwanzo. Inaturudisha mwanzo. Sasa katika Injili chanzo cha tatu, tunapo Bwana Yesu anapokamilisha utume wake, anataka kuondoka duniani kupaa kwenda mbinguni. Tukisoma Mathayo katika utume mkuu, Mathayo 28 mstari wa 19, tunamwona Bwana Yesu akishakamilisha kazi yake anakuja anasema, mamlaka yote nimewapeni nyinyi mitume, mamlaka yote niliyopewa na Baba sasa nawapeni ninyi, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri, mkafundishe, mkabatize kwa jina la nani? La Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Utatu. Usibatize kwa jina la Baba tu au la Mwana tu au la Roho Mtakatifu tu, na imetajwa katika Biblia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu, Utatu Mtakatifu unatimilika Bwana wetu Yesu Kristo anapowaachia mitume wake kazi ya kufanya hapa duniani. Hicho chanzo cha tatu. Chanzo cha nne ningesema ni historia ya wokovu ambayo Paulo anaisema kwa Waebrania pia kwamba hapo mwanzo Baba, yani ukiangalia kutoka mwanzo kuja mpaka Ufunuo, Mungu anajifunua kwetu kama Baba muumbaji, baadaye anajifunua kwetu kama Mwana Yesu Kristo, Yesu anapozaliwa. Baadaye anajifunua kwetu anaposema sitawaacha yatima, anakuja kujifunua kwetu kwenye siku ya Pentekoste kama Roho Mtakatifu. Paulo anaongezea anasema, na siku za hivi karibuni Mungu anajifunua kwetu kupitia neno lake. Kwa hiyo hiki chanzo cha nne pia kwa wanaosoma historia ya wokovu tangu uumbaji, tunamwona Baba akijifunua kwetu kama muumbaji, Mwana akijifunua kwetu kama Mwokozi, Roho Mtakatifu akijifunua kwetu kama mfundishaji, mfariji na sifa zote za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utatu umefanya nini? Umekamilika. Sasa kusema utatu haupo, utatu si wa kibiblia, utatu ni uongo, utatu ni Mungu watatu, utatu. Kuna watu wengi wanasema maneno mengi sana. Hakuna cha Mungu watatu, ni Mungu mmoja katika nafsi tatu. Hakuna cha kwamba humo kwenye Biblia, kwenye Biblia utatu humo. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu ni doktrini sahihi ambayo imelifanya kanisa kuendelea kuwepo kwa karne 20 sasa.
Asante sana. Yeah, kwa sababu mwanzoni nilifikiri kuna wasiojua ambao pia wangetamani kujua, na bahati nzuri tayari umetoa somo kuhusiana na Utatu Mtakatifu. Kuna vingi vinaendelea katika kupotosha na kupotoshwa. Kuna mambo mengi sana yanaendelea. Tukiachana na Utatu Mtakatifu, kuna wengine wanapinga amri 10 hazipo, ni upuuzi. Kuna watu wanasema ni upuuzi. Kuna vingi. Sasa mimi ninatamani kwa sababu tumekuwa na vipindi hivi kwa ujumla wake sasa utoe wito wako kwa watu wote wanaotufuatilia lakini wanaoendelea kujifunza kutoka kwako.
Yeah. Mimi ningetoa wito kwanza kwa viongozi wenzangu wa makanisa level zote, uwe unaitwa askofu, uwe unaitwa rais, uwe unaitwa mwenyekiti, unaitwa mtume, unaitwa nabii, Madam unataka kufundisha mafundisho sahihi, fundisha, na uwezi kufundisha peke yako, tengeneza timu ya wafundishaji. Ndio maana Bwana Yesu baada ya kufundisha miaka 3 akawapa mamlaka hawa wengine waende kufanya nini, na wao wakatengeneza wengine, na wao wakatengeneza wengine. Kwa hiyo hiki kitu cha kufundisha huwezi kukifundisha kwa dakika 10, 15 Jumapili unapopata nafasi ya kuhubiri kanisani. Haitoshi, haitoshi. Usomaji wa neno la Mungu na kutafakari na kuomba ni maisha ya kila siku ya Mkristo. Ndio maana sisi kwa kanisa letu kuna jumuiya, kuna mwongozo wa nyumba kwa nyumba, kuna kalenda ya kusoma neno la Mungu katika kila familia, kusoma neno la asubuhi na la jioni. Kwa hiyo kwa utaratibu huo ndio maana tuna chama cha kujisomea Biblia Tanzania, tuna Scripture Union na mambo mbalimbali. Lazima Mkristo kusoma neno la Mungu. Lazima kiongozi kufundisha neno la Mungu, si kuhubiri tu. Hii habari ya utaratibu wa Bagonza na kwenda kuhubiri Bukoba, njoni wote muone, you can be sure Bagonza amekuja kutafuta maokoto, hakuja kufundisha. Ni swala la maokoto, lakini kufundishwa kunaendelea kile. Yaani mtakaa mnamsubiri Bagonza aje Bukoba kuja kuwafundisha. Mtakaa Mwanza, mnakaa mnasubiri Bagonza atakapokuja mara moja kwa mwaka kuja kuwafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo ni jukumu la viongozi wa makanisa kufundisha neno la Mungu, si kuhubiri Jumapili, kufundisha neno la Mungu siku kwa siku, katika vikundi, katika fellowship, katika jumuiya, hata ndani ya kanisa. Kuna baadhi ya makanisa nimekwenda ni kwamba waumini, ibada kama inaanza saa 3, waumini wanakuja saa 2. Ile saa ya kwanza kabla ya ibada ya kiliturujia kuanza, wanapata nafasi ya kusoma neno la Mungu, kufafanuliwa. Tena wanapendekeza mpaka themes wanazotaka. Jamani, sisi hapa usharikani kwetu ili jambo la uwakili hatulielewi vizuri. Mchungaji anaandaa mtaalamu wa kufundisha uwakili. Ili jambo la uponyaji hatulielewi, mchungaji anaandaa kufundisha habari ya nini? Ya uponyaji. Ili la ndoa hatulielewi, anaandaliwa mtu wako. Kwa hiyo yanakuwa ni maisha ya kujifunza. Ukipita njia hiyo huwezi kupotoshwa, huwezi kupotoshwa. Kwa hiyo hii ni jukumu letu ambao tumeapa kulinda mafundisho, tuyalinde, lakini kwa njia ya kufundisha mafundisho sahihi kwa watu wengine. Ndio wito naoweza kutoa.
Asante sana. Mimi ni nakushukuru sana Baba Askofu kwa mafundisho ambayo kwa kweli hata ambaye hana masikio anaweza kujitahidi sasa kusikia kile ambacho tunakizungumza, lakini pia tunakipata kutoka kwako. Tunakushukuru, lakini pia tuwashukuru sana watu waliotuwezesha kupitia platform ambayo sisi tumekuwa nayo ya TV online, lakini waliotuwezesha sasa au ambao ni Chuo cha Biblia na Theolojia Nyakato, tunawashukuru sana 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 kwa kuleta elimu hii kipindi hiki, lakini tunatamani iendelee. Baba Askofu, tukirudi kwako kwa ajili ya kuomba tuendelee na vipindi vingine kuhusiana na hiki ama kitu kingine, basi usitufungie milango. Tunakushukuru sana kwa kuwa na sisi katika kipindi hiki. Labda kama una neno kwao, tafadhali.
Ya, milango iko wazi, milango iko wazi, na kama ulivyosikia mtoa maoni mmoja ambaye anatamani vipindi kama hivi vingekuwa kwenye TV kubwa. Sisi Karagwe Online hatuzuii mtu kuchukua kipindi hiki kama anakiona kina manufaa akakiweka kwenye TV kwa manufaa ya umma mzima. Hatulipishi, na tunaelewa baadhi ya watu wamekuwa wakichukua vipindi wanakwenda kulipisha. Hatuna neno nao, alimradi watu neno la Mungu limefanya nini? Limesikika. Kuna wengine wamekuwa wanachukua wanatengeneza blog zao na kwa njia hiyo wanapata viewers wa kutosha, na kwa njia hiyo wanalipwa. Hatuna neno nao, alimradi neno la Mungu na usahihi wake linapelekwa kwa watu. Kwa hiyo kama kuna TV ambayo inapenda kuchukua, wanaruhusiwa kuchukua na kuweka katika TV zao ili watu wengi zaidi waweze kuona.
Basi na kwa njia hii ningependa kwa niaba ya ELCT Karagwe Diocese YouTube channel kuwashukuru sana ndugu zetu wa Chuo cha Biblia na Teolojia cha Nyakato kwa kuwa wadhamini wa mfululizo wa vipindi hivi. Tunatazamia tutaendelea kushirikiana ili kwa njia hiyo programu hii ya kurekebisha mafundisho katika jamii iweze kuendelea. Tunashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumeupata na tunaahidi kuendelea kushirikiana nao kwa siku zijazo. Asanteni sana.
Asante sana mtazamaji na mfuatiliaji kwa kuendelea kututazama na kuendelea kutufuatilia. Tunayo mengi sana ambayo bado yako ndani ya box na tunaendelea kufungua siku kwa siku kwa ajili ya kukuletea kidogo kidogo. Mpaka hapo mwisho tutakuwa tumeelewana na tutakuwa tumetoa mafundisho vya kutosha kwako. Mimi nimshukuru sana Baba Askofu na kushukuru sana kwa kutupa ushirikiano mkubwa na kukubali kila wakati tunapokuja kujifunza kwako, unatufundisha kwa njia hii lakini na kwa njia nyingine nyingi. Mtazamaji na mfuatiliaji, ninakushukuru wewe pia kwa kuwa sehemu ya maisha yetu kwa mwaka uliopita na kwa mwaka huu kwa kuanza pamoja na sisi. Naahidi kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja na wewe. Kama kuna lolote ambalo unaona kwamba ungetamani kulifahamu, basi usiache kucomment hapo chini kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi. Mimi niseme kwamba la ziada sina. Ninawashukuru wote ambao tumeshirikiana, lakini nikikutakia heri katika mwaka huu na fanaka na mafanikio tele katika mwaka huu tunaoanza. Mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Ninakupenda. Asante.
Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Dini mbalimbali.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.